E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club wanalunyasi ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika kikosi hichi, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika ujenzi wa timu yao kuelekea katika msimu mpya 2023 2024, na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la ndani kama kombe la ligi kuu Tanzania bara, kombe la ngao ya jamii, na Simba Sports Club wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la African Super League, Simba ikiwa ndiyo mwakilishi pekee kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo Simba tumeweza kuishuhudia ikikijenga kikosi chake, na Simba Sports Club kwa sasa wanafanya vitu kwa uweledi mkubwa, na tunaona sajili zao kwa upande mwingine kila mtu ameweza kuzikubali kwa jinsi ambavyo Simba wameweza kusajili msimu huu. Kabla ya kuendelea mbali, kama bado hujasubscribe channel yetu, embu subscribe alafu like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani? Simba Sports Club mpaka sasa tunavyoongea, kwa upande wa wachezaji ambao wameweza kuwasajili wa kigeni ni wachezaji wanne. Tukienda kumwongelea Che Malone Fondoh, beki kitasa kutokea Kameruni. Simba Sports Club wameweza kumsajili Will Essomba Onana, winga mshambuliaji, kiungo mshambuliaji kutokea Kameruni. Simba Sports Club wameweza kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Kramo Aubin, winga mshambuliaji kutokea Ivory Coast, na Simba Sports Club wameweza kumsajili Fabrice Ngoma, kiungo hatari kutokea DR Congo. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kizawa, Simba imemsajili Shabani Idi Chilunda, mshambuliaji huyu kutokea klabu ya soka ya Azam Football Club. Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji David Kameta Duchu ambaye atakwenda kusaidiana na kina Shomari Kapombe, Israeli Mwenda na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini Simba Sports Club imekamilisha usajili wa beki kitasa Hussein Kaz kutokea Geita Gold, miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo hatari hapa hapa nchini Tanzania ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Jonas Gerard Mkude. Lakini Simba wanakuambia bado hawajamaliza. Siku ya leo wanakwenda kushusha chuma kingine, chuma cha kimataifa, kwa sababu Simba kwa sasa wamebakiza orodha ya wachezaji wawili wa kigeni ambao watakwenda kuwatangaza. Mmoja atakuwa ni winga mshambuliaji, mwingine atakuwa ni golikipa. Kwa upande wa wachezaji hawa Simba wameweza kutangaza siku ya leo, basi watakwenda kumtambulisha mchezaji mmoja. Ngoja tukakwambie wachezaji hao ambao wamekamilisha usajili na kikosi cha Simba Sports Club. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba golikipa Kaikui Luis dos Santos ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Ipiranga ya pale nchini Brazil amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kama golikipa mpya, ambapo golikipa huyu anatarajiwa kwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, ambapo Simba imemuuza Sakho kunako klabu za huko Ufaransa. Kwa hiyo Sakho anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na nafasi yake anasajiliwa golikipa wa kimataifa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine golikipa huyu za ndani kabisa ni kwamba ameshawasili kunako kambi ya Simba pale Uturuki. Kwa hiyo golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine Simba ni swala la muda kumtambulisha. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha siku ya leo. Lakini Simba wameweza kukamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone Konde Boy. Mshambuliaji huyu tunaona amejiunga na Simba akiwa huru. Hii ni mara baada ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Luis Jose Miquissone alisafiri kutoka kwao Malawi, kutoka kwao Msumbiji na kuelekea katika nchi ya pale Uturuki ambapo Simba wameweza kuweka kambi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia Simba Sports Club muda wote kuanzia sasa huenda wakamtambulisha Luis Jose Miquissone ambaye anakwenda kuvaa viatu vya mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda za ndani kabisa ni kwamba Simba wameweza kumpa go ahead kwamba wamemuuza. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa wanaenda kuweka rekodi ya kumrejesha tena Luis Jose Miquissone. Kwa Hiyo ndio wachezaji wawili ambao Simba wamekamilisha usajili wao, kwa hiyo mmoja atatambulishwa siku ya leo. Shuka eneo la comments kati ya golikipa na Miquissone, kwa upande wako ni usajili upi unaosubiri kwa hamu? Shuka katika comment.